Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walioko mbele yenu ni viongozi waandamizi wa chama cha ATAPE, chama cha wanataaluma na wajasiriamali Tanzania. Na ni vema tunapokwenda kuanza tumlete kwenu mlezi wetu wa chama. Tunao walezi wawili, tumlete mlezi wa chama kutoka kule STUM, mchungaji Chingolo Magoti aweze kutupatia ombi la kwanza tuweze kujiweka mikononi mwa Mungu. Mchungaji, karibu kwa ombi.
Kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu tusimame kwa ajili ya ombi. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa namna ya pekee kwa mianzo mizuri ya mikutano hii. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wajasiriamali na wanataaluma ambao wanaunga mkono harakati za utume na kutegemeza utume katika maeneo haya. Kipindi kilicho mbele yetu, tunaombea timu ambayo umeipenda iwakilishe mawasilisho kwa ajili ya kazi yako hapa katika jiji la Kahama. Roho wako akazidi kuwa pamoja nasi mpaka miisho ya vipindi hivi, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.
Amen. Amen. Naam, kwa jina anaitwa Mwinjilisti Jackson Sadiki Mbura, ni makamu mwenyekiti Uinjilisti ATAPE Taifa. Pamoja nami hapa ninao viongozi kadha wa kadha, tunao wenye viti wa chama katika kanda, field na conference, na nipende tu kutumia nafasi hii tupo hapa kimsingi kwa ajili ya kutoa taarifa ya mambo yanavyokwenda katika chama hiki cha ATAPE. Labda tuanze na mwenyekiti wetu mwenyeji katika jimbo hili la Nyanza Gold Belt Field ambaye ni ndugu Riaktimbo Webiro. Riaktimbo Webiro ni mwenyekiti na ni mwinjilisti. Niulize swali moja la msingi ya kwamba tunaona mambo yanavyokwenda, tunaona mafanikio makubwa katika mwanzo huu, kumekuwa na ushindi mkubwa, jina la Yesu limetukuzwa sana katika NGBF. Labda mwenyekiti utuambie nini siri ya mafanikio yote haya?
Asante sana Mwinjilisti Sadiki Mbura, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa ambayo yanafanyika. Siri kubwa ya mafanikio haya mimi ninayaona katika mambo matatu. La kwanza ni maombi. Tunaomba, tunacho kipindi cha maombi kila siku ya Alhamisi kama ATAPE, lakini pia katika eneo hili mahalia la Nyahanga, wazee wa kanisa kila siku asubuhi wana kipindi cha maombi.
Naam.
Kwa hiyo siri kubwa ni maombi. Lakini la pili ni uongozi ulio imara. Uongozi wa jimbo hili ambaye ni mlezi wetu mkuu wa jimbo hili Pastor Enoch Marwa Sando, pamoja na mlezi wetu na timu yake mhazini pamoja na katibu, wanafanya kazi kubwa sana. Lakini pia wamekutana na timu ya ATAPE, mwenyekiti wetu Onesimus Nyaruba, ambapo tunaungana vizuri. Sasa tunapokuwa na uongozi ulio imara, alafu na maombi, alafu la mwisho ambalo ni la tatu, ushirikiano mkubwa na mwamko mkubwa ambao umeamka kwa washiriki pamoja na wanachama wa ATAPE katika habari ya Injili. Naona ndiyo mafanikio makubwa ya kazi hii inayoendelea hapa.
Kwa kweli NGBF, hebu tuwape amina.
Amen.
Tuwape tena amina.
Amen.
Maana leo tu katika mwanzo huu Idadi ya watu waliokuwa wanakuja ambao wamemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao walikuwa wengi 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 sana. Inaonyesha jinsi gani wamejipanga. Bwana awabariki. ECT tunaye ndugu yetu Agros Jane Tahondi, advocate huyu. Labda niulize advocate
Ndio.
karibu. Naam.
Asante.
Kule ECT ni jambo gani kubwa ambalo mnalitekeleza katika kutekeleza utume wetu huu? Mnafanya jambo gani kubwa kuhakikisha ya kwamba mnatekeleza utume wetu?
Asante sana Mwinjilisti Sadiki Mbura, kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwa kazi ya uinjilisti kupitia mahubiri ambayo tunayaita Share Him. Share Him ni mahubiri ambayo wanaATAPE kwa kushirikiana na wadau wa Injili tunachagua eneo la kwenda kufanya uinjilisti na kufanya kwa wakati mmoja kwa kutumia wanaATAPE wenyewe na wainjilisti na wachungaji, tukisaidiana na idara ya huduma ambayo inaratibu uinjilisti katika jimbo la East, lakini na uongozi mzima, ambapo tunafanya mahubiri kwa wakati mmoja na imekuwa na matokeo makubwa sana. Tunashirikiana na uongozi wa makanisa katika mitaa ambayo tunaichagua, na hivyo wanaATAPE wenyewe kuonesha vipaji vyao, wengine wakisimamia masomo mbalimbali ya watoto, familia, mahubiri makuu na afya na mambo mengine. Niseme tu kwa ufupi kwa sababu ya muda mfinyu, tunawashukuru sana uongozi wa jimbo la East chini ya mwenyekiti Deogratias Bambaganya kwa ushirikiano wao, ambapo kwa miaka mitatu tumeweza kufanya effort 36 na kubatiza watu 338. Mnasemaje?
Amina.
Lakini pamoja na East, West nao hawako mbali. Najua mwenyekiti wa West yupo, lakini kwa sababu ya majukumu na jinsi tulivyokubaliana, napenda kuwashukuru na kuungana na West kwa mambo makubwa wanaoyafanya. Wao ndani ya mwaka mmoja tu mkoa wa Tabora wamefanya effort na kubatiza watu 614 na sasa wanajielekeza kufanya kitu kinaitwa Kagera Impact mwezi wa 9.
Amina. Amina.
Wakati West wanaenda Kagera, sisi tutakuwa Kibaha vijijini. Tunamshukuru Mungu kwa yote. ATAPE ni inaendeleza uinjilisti, tuzidi kuombeana na tunaomba sana ushirikiano mnapotuombea, tunapopiga mbiu na kutoa wito kwa ajili ya kazi hii. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, na usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Mungu akubariki sana. Kwa sababu umetaja West. West tunaye West Tanzania Conference, tunaye mwinjilisti Mlekwa Charles Kihondi. Ndugu mwinjilisti Mlekwa, labda niulize swali moja tu la msingi kwamba sambamba na mahubiri haya ya Kahama Net Event, ATAPE imefadhili jambo gani lingine kubwa ambalo tunaenda nalo pamoja?
Asante sana mwenyekiti Sadiki. Labda kabla sijazungumza kufadhili, kwa sababu mimi ni mwalimu, mwalimu anapenda kufundisha kidogo. Tunalo kambi la afya.
Kambi la afya.
Kambi la afya tulipopewa agizo la utume, lile agizo halikufungwa. Lilisema enendeni. Sasa Yesu hakulifunga, hakuliclose kwamba mwenendeje. Kwa kuna fomu nyingi tuliachiwa sisi tuendelee nazo. Tahondi ni mwanasheria, angeeleza vizuri kwamba tunapotengeneza sheria hatuzifungi, hatuziprescribe. Sheria nzuri unaiacha ipanue kidogo. Kwa tukaachiwa wigo wa kufanya na mengine kama kambi la afya ambayo Yesu pia alijishughulisha na uponyaji. Tumeshafanya makambi ya afya 6 sasa tangu kuanza. La kwanza lilianzia Lombo na la 6 litakuwa la hapa Kahama. Tuna kambi la afya litafanyika hapa na madaktari tayari wameshakuja hapa. Eneo mahususi lililotengwa ni kijiji cha Mseki.
Mseki.
Wamefanya uchambuzi wa awali, Waingereza wanasema social analysis, wanasema eneo lina watu 34,000 na Wasabato wazidi 200. Eneo lile litahudumiwa vizuri. Hilo ndio kituo kikuu. Madaktari wote wenye kasma zote kwenye idara ya afya watakuwepo. Madaktari bingwa, madaktari wa kawaida, masio, wauguzi, manesi, kila wa mafamasia, watu wa kila namna. Nilipigiwa simu nikiwa Chato kule na mtu anauliza, mtu kutoka kisiwani, Sema hilo kambi la afya linaanza lini? Nikamwambia Jumapili unatakiwa iwepo Kahama. Kwa hiyo ninatoa tu wito kwamba tofauti ya kambi za afya la Waadventista wa Sabato na makambi mengine ni kwamba wanapokea tiba na wanapokea uponyaji. Uponyaji unatoka kwa Yesu, wanatibiwa kawaida. Na jambo lingine la tofauti ni kwamba wanahudumiwa na madaktari waliojitoa. Ogopa mtu akifanya kazi kwa kujitoa, huyo anaenda mbali zaidi ya kawaida. Kwa hiyo ninatoa wito kwamba watu wote wa maeneo yote tunawakaribisha sana hapa Kahama. Kutakuwa kuna kituo hapa cha mapokezi, lakini kituo kikubwa kitakuwa kule Mseki. Usipange kukosa, karibu tukuhudumie, kisha tukuombee baraka kutoka kwa Mungu.
Amina. Labda tuweze tu kwa ufupi sana zile kada zile za hawa wataalamu wa afya ambao ATAPE imewaleta hapa watakuwa ni watu wa namna gani?
Asante sana. Kama nilivyoeleza, ni watu wa kasma zote. Ina maana nazungumzia madaktari bingwa walio tabahari,
Aha, kwa hiyo na madaktari bingwa watakuwepo.
wapo wabobezi na wale sasa wa kawaida, lakini sio wa kawaida kama unavyodhani.
Aha, hapo sasa.
Kwa hiyo huduma malaika wa Mungu atakuwa wakihudumia pia pale.
Mungu akubariki.
Amen.
Huyu ni mwinjilisti. Ngoja aishie tu hapo, anaweza akatoa na wito. Labda twende CTF. CTF kwa mzee mzima Azizi Mwila. Hebu tuambie pale CTF, ajenda namba 1 ya chama hiki cha ATAPE ni uinjilisti. ATAPE kama taifa, uinjilisti inatekelezaje hii ajenda?
Kama ambavyo wote tunajua, wajasiriamali na wanataaluma ndio walioachiwa kazi kubwa ya kufanya kazi ya Mungu. Na hivyo ATAPE kama chama kinashirikiana na makanisa pamoja na washiriki wote na watu wote ambao wako tayari kwa ajili ya kueneza Injili. Kwa hiyo kusudi hili linatekelezwa na ile amri ambayo tumepewa ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na hivyo ATAPE kwa kutimiza hili swala haitabaki nyuma, ipo kwa ajili ya kusupport kazi hii kwa makanisa yoyote, uinjilisti wa namna yoyote, kama hivi mnavyoona leo katika kanisa hili la Nyakahanga na maeneo mengine yote ya Tanzania wanasikiliza wakifuatilia mkutano huu. Tunategemea roho nyingi sana zitakuja kwa Yesu. Lakini wito wangu ni kwamba naomba kila mwenye uwezo, na hili sio ombi tu, kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo kwamba kila mtu lazima afanye kazi ya Mungu. Hatujaitwa tuje kanisani kupasha viti joto, ila tumeitwa kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo wewe kama upo, fanya kazi ya Mungu, jitoe, toa sadaka yako, toa muda wako, nunua kama ni vitabu, muone mtu wa jirani yako, umhubirie. Siku ya mwisho kutakuwa na taji nyingi kwa wale ambao wamefanya kazi. Na hivyo ATAPE itashirikiana na kila mtu aliyeko tayari kwa ajili ya kufanya kazi hii ya uinjilisti popote pale Tanzania na sehemu nyingine yote nje.
Amen.
Asante sana.
Kwa hiyo uinjilisti unatekelezwa kwa kufanya mahubiri makubwa kama haya, kudhamini, na hili litaendelea, na zipo mbinu kadha wa kadha.
Ndio.
Kwa hiyo hatuchagui mbinu, ingawaje mbinu kuu ni hii ya mahubiri, tutaendelea kufadhili, lakini mbinu zinaweza zikabadilika, maana hatujafungwa, mbinu zipo. Hebu tuambie mbinu mojawapo kule TRVF kwa Dr. Laban. Dr. Laban Mgendi, wewe umetokea TRVF. ATAPE kule TRVF imetumia mbinu gani katika kutekeleza huu utume wetu? Maana tumesema lengo ni lile lile ambalo tumeagizwa, lakini mbinu zinabadilika. Kwa hiyo mbinu kule, hebu tuambie ATAPE imeanza kufanya nini? ATAPE kama taifa kule kwako.
ATAPE kama taifa, ATAPE kwa ujumla inapenya na kuingia sehemu ambazo hazijawahi kufikika. Mojawapo ya sehemu ambazo katika jimbo lile la TRVF ambapo kuna mradi mkubwa wa taifa kwa ATAPE na mwenyeji wake akiwa TRVF, lakini ndani yake katika jimbo lile kuna maeneo ambayo wanakaa Wahadzabe.
Unasema wanakaa Wahadzabe. Wahadzabe ni watu gani hao?
Wahadzabe tukiwaangalia kwa undani Tuseme tu kwamba Wahadzabe hii ni kabila la ambalo ni moja makabila yaliyobaki yenye asili ya maisha ya zamani sana, ambayo leo hii wengi wamekwisha kuyaacha. Kwa hiyo bado wanakaa katika maisha yale ya zamani, maisha ya ujima. Na hawa watu wanakaa katika kijiji kimoja kinaitwa Mongo wa Mono. Mongo wa Mono ni kijiji ambacho kiko katika kata ya Yaeda Chini, tarafa ya Haydom katika wilaya ya Mbulu.
Amen.
Hapa ndipo wanapokaa hawa Wahadzabe.
Sasa hebu tuambie ATAPE imetekeleza nini kule?
ATAPE baada ya kuangalia hivyo, maana inataka kuvuta hata Wahadzabe wamtambue Yesu na wamfahamu Yesu na kumpokea Yesu. Na kwa hali hiyo, mradi mkubwa ambao ATAPE imekwisha kufanya pale ni ujenzi wa kanisa kwa ajili ya hawa Wahadzabe ambao bado wanaishi maisha ya ujima, wanakula kwa kutumia nyama yao kubwa ni nyani, na kula asali na kula na kuinda na wanyama, na hiyo kabila hili ndio maisha yao. Sasa hawa pia Yesu wanamhitaji. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ATAPE tumekwisha kufanya, na ATAPE Taifa mradi wake uko pale katika jimbo la TRVF.
Labda pamoja na ule mradi kuwa umekamilika katika hatua hizo kubwa namna hiyo, labda tayari kuna Wahadzabe wote wanaosali katika jengo hilo ambao tayari limeshajengwa na ATAPE.
Ndio tunapoendelea kumalizia mradi ule na sasa hivi tunavyoongea, hata sabato ya leo kuna Wahadzabe ambao leo wamesali pale.
Amen. Jamani, mnasemaje kwa hilo?
Amen.
Amina, amina, amina.
Sasa hili tunakwenda kulikabidhi lini hili kanisa unafikiri?
Ni kwa sababu tu tungekuwa tumekwisha kukabidhi, lakini tunaona hali ya hewa jinsi ilivyokuwa, na kwa sababu ya mafuriko na barabara kuwa mbaya, lakini hali ya hewa itakapokuwa shwari, basi wakati wowote kuanzia sasa maeneo yale yanakabidhiwa.
Amina. Mungu akubariki sana. Labda niulize huyu mmoja kutoka South Highland Conference, mwenyekiti Moses Masenene. Moses Masenene aje atuambie angalau kwa ufupi namna ambavyo mambo kule South Highland Conference yanavyofanyika. Mwenyekiti Moses Masenene, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa mwaka 2024 kuhosti mkutano mkuu wa ATAPE Taifa, na hakika mwenyekiti ulikuwa na mafanikio makubwa.
Nakubali.
Mahudhurio yetu sidhani kama CTF ambao na hosti mkutano mwakani watayavunja. Lakini tunaendelea kualika wanachama kwamba kila mtu ambaye ni mjasiriamali, ni mwanataaluma, ni vizuri akajiunga na hiki chama, kwa sababu malengo yake kama yalivyobainishwa ni uinjilisti. Na hivyo nitumie nafasi hii kualika wote ili kwamba kila mwenye sifa ya kujiunga na chama hiki basi afanye hivyo sasa.
Mungu akubariki. Lakini mahudhurio unasema yalikuwa kama watu wangapi hivi katika mkutano ule?
Mkutano ule unakadiriwa kuwa ulikuwa na watu 1700
1700.
kwa sababu 1500, lakini ulitapika.
Haijawahi kutokea. Mmevunja rekodi. Vijana wa mjini wanasema mmetisha.
Amina.
Bwana akubariki sana.
Amina. Amina.
Bwana akubariki. Pale Dodoma pale, sijui mnasemaje kwa sababu mkutano unaofuata utakuwa wapi? Retreat inayofuata?
Kwanza napenda niwaalike watu wote mnaotusikiliza kwamba mkutano wa mwaka 2025, mkutano mkuu wa ATAPE Taifa utafanyika pale Dodoma, makao makuu, na Dodoma ni katikati ya nchi.
Makao makuu.
Na tegemea watu kutoka Mwanza, watu kutoka Bukoba, watu wa kutoka Dar es Salaam, watu wa kutoka Mbeya. Itakuwa ni rahisi kwa sababu tutakuwa tunakutana pale ambapo pia ni makao makuu ya nchi.
Unafikiri unaweza ukavunja rekodi ya 1600?
Nadhani tutafika hadi 3000. Na hapa tunashughulikia ukumbi mkubwa.
Una ukumbi wa kuweka watu 3000.
Kwa kuanzia tumeanza kufanya research ukumbi wa Jakaya Kikwete kama utatutosha. Na nadhani utatutosha. Na nakaribisha sana watu wote mfike, watu wa Shinyanga, watu wa Kahama, Dodoma ni karibu sana, karibuni sana.
Amen. Amina. Dodoma ni makao makuu. Hapa tunaye pia mwenyekiti, makamu mwenyekiti uwekezaji Bwana Wilson Jackson. Na hebu tuambie Dodoma kuna tukio gani kubwa ambalo ATAPE Taifa inawekeza pale?
Asante sana Mwenyekiti Sadik.
Dodoma nafikiri wana bahati ya pekee ambayo chama cha wajasiriamali na wanaATAPE wanaenda kufanya vitu vyenye fursa kubwa katika nchi ya Tanzania. Labda nikianza na kongamano kubwa ambalo linaandaliwa la wajasiriamali, wafanyabiashara na viwanda litakalofanyika pale katika mji wa Dodoma katika viwanja vya vijana pale Dodoma, ambayo litafanyika kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 19. Ninasema kongamano kwa maana ipi? Kongamano ni sehemu ambayo tunaenda kujifunza sasa na kupata fursa ya kuuliza maswali na vitendo. Hasa tunaenda kugusa nini katika kongamano hilo? Tunaenda kugusa uchumi. Uchumi tunatakiwa sasa tuwe na uchumi ambao unaongozwa na taaluma. Kwa hiyo tutajifunza pale. Pale kutakuwepo na mafundisho ya uanzishaji wa viwanda. Kwa hiyo tutakuwa na kambi pale ya kufundisha uanzishaji wa viwanda. Lakini pia tunajifunza habari ya mfumo mzima wa fursa ndani ya sisi kwa sisi wanachama, lakini na ndani ya nchi. Nchi ina nafasi na fursa kubwa. Lakini ukiachana na hilo ambalo liko tayari na wote mnakaribishwa, maana ni mwezi wa 10, nafasi ya kujiandaa ipo na unaweza ukajiandaa.
Mabanda mangapi pale kwa ajili ya?
Nategemea kuwa na mabanda 60 mpaka 100, maana tayari mpaka sasa watu 800 wameshaingia na kujisajili kwa fomu maalum. Kwa hiyo usichelewe.
Kuna hii habari imekuwa ikizungumzwa sana, Center of Influence.
Center of Influence ni mradi mkubwa wa Waadventista wa Sabato ambao unasimamiwa na chama hiki cha ATAPE. Center of Influence yani ni kituo ambacho ni cha mvuto kwa kila mtu, na tumeweka pale Dodoma sehemu moja la mkono wa kushoto kuna uwanja wetu pale wa heka 6 ambao tumepanga kujenga majengo ambayo yatagharimu bilioni 7.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hizo heka 6 zimeshanunuliwa au bado ni mipango?
Heka 6 tayari zimeshanunuliwa, na ndani ya kununua heka 6 hizo tayari kuna ofisi ndogo ya muda ambayo itaendesha kazi ya ujenzi na matayarisho mbalimbali. Lakini majengo ambayo yamekadiriwa kukaa pale katika huo mradi ni majengo ambayo yatagharimu bilioni 7, na ndani ya majengo hayo bilioni 7 ndio
Utagharimu bilioni 7. Kutakuwa na vitu gani vya bilioni 7 pale?
imekaa katika phase 3. Wakati mwingine nitaonyesha phase ya kwanza kwa mbele kumekaa na koramu ambayo itakuwa na nafasi ya kuweka supermarket, kuweka mabenki, kuweka malls, maduka makubwa makubwa. Lakini section ya pili nyuma yake tutakuwa na ukumbi.
Ngoja, ngoja, pale kwenye yale masupermarket na manini ni ya ATAPE au yatakuwa ya namna gani? Na mabenki hayo?
Hapana, hiyo ni fursa kwa watu wote, fursa kwa washiriki, kwa wanachama na wadau wote.
Wanachama na wadau wote.
Yule ambaye anawahi kuchukua nafasi pale ni fursa yake ya biashara.
Nitunzie sehemu moja ya supermarket.
Asante sana, maana nakujua ni mtaalamu wa supermarket.
Nitunzie moja.
Basi hayo majengo tunakaribisha, lakini nyuma yake ya hayo majengo kutoka kwenye ramani yetu tutakuwepo na uwanja mkubwa wa mikutano ambao unaweza kubeba watu 4,000.
Kwa hiyo mikutano yetu tutakuwa tunafanyia pale.
Mikutano yote hata tutafanyia pale Dodoma, lakini pia tunaendelea kukaribisha hata semina mbalimbali za mashirika, makampuni wanaoweza kufanya pale. Lakini nyuma kuna magorofa matatu ambayo yatakuwa na urefu wa gorofa 10 10 matatu ambayo kutakuwa na nafasi ya kupata hostel pale, kutakuwa na nafasi ya kumbi ndogo ambazo zitakuwa zikiendelea, lakini kutakuwa na rest house ambazo zitakuwa zikipangwa kwa mikataba. Kwa hiyo kwa sifa tu ya eneo lile ni kwamba kwa mji wa Dodoma sasa hivi una mkakati mkubwa wa kutega ring, yani kuzunguka mji wa kati, kuzungushia mji kwa kati, na kiwanja chetu kiko ndani ya mji Dodoma.
Labda kuna ujenzi wowote ambao umeshaanza au bado ni maneno?
Mpaka sasa ujenzi ambao umeshaanza, tumefanya kwanza hatua ya awali, tumerekebisha ofisi yetu pale kwa ajili ya usimamizi, lakini fence yetu tayari ya eneo hilo kwa ajili ya usalama tayari imeendelea na tuko Tuko katika mwendelezo wa kuimalizia, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza tuna fedha tayari ndani ya akaunti ambayo sasa tunaenda kuanzisha ujenzi wa kununua vifaa na kuanza ujenzi wa ukumbi, maana ndio first priority kwetu.
Kwa kweli Mungu atukuzwe sana. Tumetoka kwenye maneno, tupo kwenye utekelezaji. Kwa sababu ya wakati, Manji, huyu bwana Manji, yeye Manji Mgeta ni anakuja hapa kwa niaba ya mkuu wa mawasiliano wa ATAPE, mawasiliano na uhusiano.
Naam.
Wewe unatuambia nini kwa habari ya mahusiano katika chama hiki na wengine?
Asante sana, na napenda kuwakaribisha watu wote kwamba sisi ATAPE tunashirikiana sana taasisi mbalimbali kwa ajili ya kujenga mahusiano.
Hello, hebu weka vizuri hiyo mic, irudie. Naomba msaidie mic nyingine hapo tuendelee. Mpe nyingine tu, mpe nyingine tu. Aha.
Hello, yes, asante. Ni kwamba idara yetu au ATAPE Taifa tunakuwa na uhusiano, mawasiliano na uhusiano pamoja na jamii mbalimbali au taasisi mbalimbali. Hasa uongozi wa ATAPE Taifa unashirikiana kikamilifu sana na Umoja wa Tanzania wa Waadventista wa Sabato waishio nje au waishio Marekani na Canada au Tausi kwa jina lingine, kwamba tumekuwa na mahusiano mazuri kudhamini au kufadhili au kushirikiana pamoja bega kwa bega kwa ajili ya maandalizi haya ya Net Event kila mwaka. Ni sio kwamba ni ukomo tu, tumeshaanza miaka kadha wa kadha huko nyuma na tutaendelea hadi pale Mungu atakapotuhitaji kufika pale.
Kwa hiyo tunashirikiana na hawa watu wa Tausi.
Yes.
Tausi ni watu gani hao? Labda iweke vizuri.
Tausi hawa ni watu ni Waadventista wa Sabato ambao wametoka huku Tanzania kwenda huko nje za nchi, kwamba Marekani pamoja na Canada.
Kwa hiyo wanapokuwa kule wanakumbuka nyumbani, sadaka zao wana.
Wanakumbuka nyumbani kwamba tunataka tufanye kazi ya sadaka zao zile, tunashirikiana nao kwa ajili ya kufadhili mahubiri haya makubwa ya Net Event kila mwaka.
Kwa hiyo ni washirika wetu.
Ni washirika wetu, ni washirika wetu. Tunakaribisha sana watu wote ambao wako sehemu nyingine kwenye mataasisi mbalimbali, watu tuungane pamoja kwa ajili ya kufanya kazi hii ya utume.
Jina la Bwana na litukuzwe sana.
Amina.
Wakati namleta kwenu mlezi wetu wa Ntuki, Pastor Nicodemus Ntabindi, niseme hili kwa niaba ya mwenyekiti wa chama hiki Mwinjilisti Onesimus Nyaruba, kwa niaba ya secretariat nzima ya chama, viongozi wa chama, tunawashukuru sana sana wanataaluma na wajasiriamali wote Tanzania na wadau wote wa chama kwa sadaka zenu za kufanikisha mahubiri haya ya Kahama Net Event. Kama wafadhili, sehemu yetu tumetenda na jina la Bwana na litukuzwe.
Amina.
Mlezi, karibu kwa ombi. Hawa ni miongoni mwa walezi tunaojivunia katika chama chetu. Karibu mtu wa baba.
Tusimame tuweze kuomba. Baba yetu mwema, Mungu mwenye fadhili nyingi, tunalitukuza jina lako tena katika mchana huu wa leo, tukikushukuru kwa jinsi ambavyo umewezesha kazi katika chama cha ATAPE kuendelea katika majimbo yote 11. Asante kwa ajili ya uongozi wa kanisa katika Union ya Kaskazini na Union ya Kusini. Asante kwa ajili ya uongozi katika majimbo mbalimbali ya kanisa katika union hizi mbili, namna ambavyo viongozi hawa wanavyosukuma ili chama cha ATAPE kiendelee kufanya kazi zake vizuri kuanzia makanisa mahalia hata katika ngazi ya kitaifa. Asante kwa uongozi wa ATAPE taifa. Asante kwa uongozi wa ATAPE katika majimbo. Asante kwa ushirikiano mkubwa ambao umezifanya kazi zote zilizonenwa na watumishi wako mahali hapa kuwezekana, ikiwa ni pamoja na mahubiri, ujenzi wa makanisa, ujenzi wa kituo cha mivuto, pamoja na huduma za afya katika maeneo yote ambako kazi yako imefanyika. Asante kwa ajili ya mikutano mikubwa inayokuja mbele yetu, mikutano ya uwekezaji katika mji ule wa Dodoma. Asante kwa kazi mbalimbali zinazoendelea katika majimbo, ikiwa ni pamoja na kuongeza wanachama kuanzia kanisa mahalia hata katika mikutano ya retreat katika majimbo na mikutano ya retreat katika ngazi ya kitaifa. Baba, endelea kutuunganisha kwa pamoja namna hii, ili kwamba kila mwanataaluma na mjasiriamali ambaye umemwita na kumuunganisha katika kanisa hili, Baba, ukamfanye tena kwa chombo cha ziada kama Yusufu, ili kazi yako iliyokusudiwa kupitia taaluma na ujasiriamali iweze kufanyika na Yesu Kristo naye kuja mara ya pili, ukajikutie wengi walioandaliwa kupitia taaluma hizi na ujasiriamali huu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen.